Kijana mmoja anaitwa Devi alitembelea sehemu ambako wadada wanajiuza na kukutana na mrembo mmoja anayejiita Sandra. Devi alimwahidi kuwa endapo yule dada atamfurahisha basi atamlipa mara tatu ya kiasi walichokubaliana. Sandra alijitahidi kufanya kila linalowezekana ili amfurahishe Devi. Baada ya show, Devi alimwambia Sandra kuwa ni kwa mara ya kwanza anakutana na msichana ambaye ameweza kuuchezea mwili wake hadi yeye mwenyewe akafurahi. Baada ya siku kupita, Devi akiwa anatafuta mtu wa kuwa anamsaidia kazi zake za ndani, kuna dada mmoja leo akamleta Sandra nyumbani kwa Devi. Ile Sandra kufika akastuka baada ya kuona picha ya Devi ukutani. "Huyu kaka si ndio yule nilikutana naye kwenye hoteli kule?" Mara pa Devi akateremka, wakakutanisha macho, wote wakastuka. Yule dada akauliza, "Vipi, mbona mnastuka, mnafahamiana?" Wote wakakataa. Basi wana Sandra aliona aibu pale, japo Devi akajifanya hajali kitu chochote, akamwambia karibu, jisikie upo nyumbani, kisha akampeleka kumwonyesha chumba chake. Kesho yake asubuhi Sandra alifanya usafi wa kina, nyumba iling'aa sana. Hadi Devi alivyotoka kazini alishangaa kuona nyumba yake ilivyopendeza. Baada ya kupumzika, alitingia chakula, juisi, vitu ambavyo hakuwa amevizoea kabla. Cha kushangaza, Devi alimtamkia maneno magumu sana Sandra, akamwambia sio tu mzuri kitandani, hadi kupika anajua. Akamwambia kuwa kwa bahati mbaya hawezi akawa mfanyakazi wa ndani. Hayo maneno yalimuumiza sana Sandra, alijifungia chumbani na kulia sana. Siku iliyofuata Steve alimtembelea Devi. Alishangaa kukutana na msichana mrembo vile, eti ni mfanyakazi wake Devi. Wakiwa wamekaa, Sandra alikuja kumwomba ruhusa Devi akaona ndugu zake, maana toka afike hakuwahi kuwasiliana nao. Devi alianza kumsimanga kuwa kama anaenda kuonana na wanaume aende basi ogope, wote ni watu wazima, hapaswi hata kudanganya. Sandra alikana akamwambia, niamini bosi, naenda kukutana na ndugu zangu, hakuna kitu kingine, niamini. Devi alisisitiza, japo Sandra alijisikia vibaya akaahirisha. Steve alimchana mshikaji akamwambia, unazingua, unapaswa kumwamini msichana hata kama ni mara moja. Devi aliendelea na ubishi wake akamwambia ni vile tu haujui basi. Wakapiga piga pale story. Steve akamuuliza, unaona wivu nini? Sandra akiwa chumbani alijiuliza maswali mengi sana, akafikiria tutaishi hivi hadi lini? Haniamini, anaona kama msichana anayejiuza, natamani hata ningepata kazi sehemu nyingine, lakini sio hapo. Mida fulani hivi kuna mwanamke akaingia akadai anakwenda kumuona Devi. Sandra pia hivyo alimshika akasema anawafuata huko huko. Kuingia tu aliwakuta amekaa pozi fulani, akawauliza, samahani, sijui niwaandalie nini? Bimdada akaanza, mtengenezee chipsi, uniwekee tomato. Ile kabla hajamaliza Devi akamwambia Sandra ondoke. Bimdada akamuuliza, sasa mbona unamwambia ondoke? Devi akamwambia, wewe ndo mwanamke, umekuja nyumbani nategemea wewe ndo tupikie leo. Bimdada akamwambia, we thubutu, yani mimi nikae jikoni nipike na kuna mfanyakazi? Lengo la kuwa na mfanyakazi nini sasa? Devi akasema we usinitanie. Akamwambia kufumba na kufumbua nikuta ushaondoka na nisije kuona unarudi tena ndani. Leo Sandra alienda kuemea. Akiwa njiani huku anarudi wakaonana na Steve. Basi bana, ikabidi Steve ampatie lift kwa sababu wote walikuwa wanaenda kwa Devi. Wakiwa njiani walipiga story mbili tatu hivi na kiukweli wote walifurahi. Walipofika tu nyumbani Devi alikuwa anawaangalia tu. Steve alimfungulia mlango Sandra. Wakati huo Devi alifika kama kawaida yake, yeye anaita wanawake ndani, lakini hataki amuone Sandra akiwa na mwanaume mwingine. Alimgombeza Sandra akamwambia alishamkataza kukaa karibu na wanaume wengine, akamwambia kama shida ni usafiri angemwambia akampatia hela kupanda daladala. Wakati huo kumbe huku ndani kuna mpenzi wake Steve alikuja kumuona, akaamua kuingia jikoni na kuandalia chakula. Mbwembwe zilikuwa nyingi jikoni, lakini mwisho wa siku alipakua. Devi tu kuona chakula aligundua huyu mwanamke kwenye kupika hakuna kitu kabisa. Kwenye supu ya nyama maji yamejitenga kushoto, mafuta yamejitenga kulia, wali haujaiva. Devi alishindwa kula kabisa. Japo Steve alijikaza, alikula huko anamnafikia. Ah, shemeji, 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 kupika unajua. Baada ya dakika chache Devi alimwita Sandra akamwambia atoe vyombo kisha akaandalia chakula upya. Bimdada maskini hata kunyosha nguo afahamu. Ilibidi Sandra amsaidie ili asije akaibika tena. Bimdada alimshukuru sana Sandra, akamwomba awe anamwelekeza kazi ili Devi asije akamwacha. Wakati wanapiga stori, Devi alimwambia kuwa hawezi akaendelea na yule bimdada kwa sababu hajui kupika, hajui kufanya kitu chochote, hata wanapoamka kutandika kitanda hawezi, hadi Devi ndo atandike. Akamwambia wanawake wa siku hizi wanamshangaza kabisa. Wa kwanza aliondoka kwa sababu hakuwa anataka kufanya kazi yoyote kabisa. Wa pili amekuja kazi anataka kufanya lakini hajui kitu chochote kile, sio kufua, sio kupika, sio kuosha vyombo, hata kutandika kitanda hawezi. Leo bana ilikuwa birthday ya Sandra. Steve akamtoa out Sandra bila kumtaarifu Devi. Devi alikuwa ameusubiria kwa hasira muda wote, maana hakutoa taarifa na hata alivyopiga hakupokea simu. Alivyomuona tu Steve alimuuliza, nani mwanaume kati yangu mimi na wewe kwenye hii nyumba? Devi alichukia sana, akamwambia Sandra aende ndani, kisha akamwambia Steve aondoke, atamtafuta wakati mwingine, maana alikuwa na hasira sana, aliogopa kuwa atamjibu vibaya. Devi alianza kustuka, akaona kama asipojiongeza basi atampoteza Sandra mikononi mwa Steve. Alimfuata Sandra na kumwomba waangalie wote movie. Sandra hataka kuamini sababu alishazoea kumuona Devi akiwa ni mtu wa kukasirika kasirika. Kadri muda ulivyozidi kuendelea, basi stori zilinoga, walicheka na kufurahi sana usiku huo. Mambo yaliendelea kuchangamka. Kesho yake Devi alimletea zawadi Sandra, akampatia kisha akaondoka. Sandra alidondosha machozi ya furaha kwa sababu amekuwa akitamani kuwa karibu na Devi kama hivyo. Beef baina ya Devi na Steve sasa ilianza kuonekana hadharani.
Wote walianza kumgombania Sandra bila kujificha. Dave aliamua kumkataza Steve asisogelee nyumbani kwake, japo Steve pia alikuwa aking'ang'aniza kuwa lazima aonane na Sandra. Je, ni nani kati ya Dave na Steve atampata Sandra? Tafadhali kabla tujaendelea na kuomba usubscribe ili kunisupport mimi kuendelea kuleta kazi nyingine kama hizi. Mashallah. Leo Sandra kaamua kuvalia gauni alilopewa na Dave. Gauni lilimkaa vizuri hadi raha. Alimwandalia Dave supu ili atoe hangover, maana jana yake alikuwa amelewa sana. Sandra alifungua mlango na kuingia chumbani kwa Dave. Dave alimwambia Sandra kuwa hataki kitu chochote cha kula, leo anataka tu kuambia ukweli. Alimuuliza Sandra, kipindi kile ulikuwa unafanya nini mahali ambapo wasichana wanajiuza? Sandra alimwambia, nimekuwa nikitamani kupata hii nafasi nikwambia ukweli siku moja. Alimwambia kuwa siku ile ni siku ambayo siwezi nikaisahau katika maisha yangu. Ninajutia kwenda pale na najutia kufanya nilichokifanya siku ile. Anasema wakati huo mama alikuwa anaumwa sana, tulikosa hela ya kumpeleka hospitali, na nyumbani mimi ndo mkubwa na wadogo zangu wawili. Baba alishafariki, niliogopa pia kumpoteza mama yangu. Hapo ndipo nilipoamua kwenda ile sehemu na ndipo tulipokutana na tukafanya kile tulichokifanya, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda pale na sikuwahi kufikiria tena kurudi na najutia. Devi baada ya kusikia hivyo alimwonea huruma sana, akamwomba msamaha kwa kuwa mara zote amekuwa akifikiria kwa yeye alikuwa ni mdada anayejiuza, lakini Sandra alimsamehe, akamwambia kinachomuumiza zaidi ni kuwa licha ya kwamba alifanikiwa kupata hela za kumtibisha, lakini alikuta mamake kashafariki. Devi na Sandra walijikuta wamekumbatiana kwa hisia sana. Basi bwana, Devi alimwagiza Sandra akamwambia walete ndugu zake wakae naye hapo. Sandra na ndugu zake walionekana wenye furaha sana kwa sababu sasa wanaishi pamoja. Devi hakutaka kupoteza muda, alimwomba Sandra awe mama watoto wake. Sandra alifurahi sana, wakakumbatiana na ikawa mwanzo mpya wa maisha yao. Naitwa Rio, tafadhali subscribe ili kusupport channel yetu. Alamsiki.